طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika halaka ya tano, vipi tutanufaika na Qur'ani? Tumesema Qur'ani kunufaika kwake ndiyo sababu ya mtu kupata imani. Mtu anayetaamal na Qur'ani ndiyo ambaye atapata imani. Na tumesema ya kwamba katika jili, yani umma uliopita, walijua namna ya kutaamal na Qur'ani. Katika hadithi aliyopokea al-Imam Abu Daudi katika sunani yake kwamba Hudhaifa ibn al-Yamani alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba ni nini makhraji tunapokuwa katika matatizo, vipi tutatoka tunapokuwa katika matatizo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ta'allamu al-Qur'an wa'mal bih, jifundishe Qur'ani na ifanyie kazi Qur'ani. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, taraktum fikum shay'aini in tamassaktum bihima lan tadhillu abada, nimekuachieni vitu viwili, kama mtashikamana navyo vizuri basi hamtapotea milele. Akaulizwa ni vitu gani? Akasema kitab Allah, nimekuachieni kitabu cha Allah subhana, ndiyo sehemu ya kwanza. Na alikwenda sahaba mtukufu kwa Ubay ibn Ka'bi kumuuliza baada ya kutokea matatizo makubwa na kuuawa kwa Saidina Uthmani, mal makhraj, vipi tutatoka kutokana na hii matatizo tulioingia? Yule mtu Ubay ibn Ka'bi sahaba mtume akajibu, kitab Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu ndiyo sehemu ya kutokea. Barakallahu fikum, faidika na mawaidha Abu Muslim.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا